Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika dimba la Gwambina basi ni mchezo wa Vodacom Premier League, ambapo Simba Sports Club siku ya leo walikuwa wanasaka alama tatu muhimu kwa ajili ya kujiweka kileleni katika msimamo wa Vodacom Premier League. Fahamu kwanza, kabla tujaendelea mbali, kama unaikubali timu ya soka ya Simba Sports Club, gonga like hapo tuende sawa. Fahamu Simba Sports Club siku ya leo wameweza kuibuka na ushindi dhidi ya Gwambina, na kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia goli la Simba Sports Club lilipatikana dakika ya 29 kupitia kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa kweli goli alilofunga Mohamed Hussein Tshabalala ni goli bora, tunaweza tukasema huenda likaja kuchaguliwa goli bora la mashindano haya katika msimu mwaka 2020 2021, kwa sababu ukiangalia Mohamed Hussein aliweza kupiga shuti kali katika umbali wa mita 28 mpaka mita 30, na mlinda mlango wa kikosi cha Gwambina akabaki na kuduaa akishangaa shuti hilo limeingiaje golini, kwa sababu ukiangalia umbali ambao Tshabalala amepiga goli hilo basi unaweza kusema ni umbali mrefu sana. Lakini ukiachana hiyo, mpaka mwamuzi anapuliza kipenga chake half time, basi Simba Sports Club walikuwa wakiongoza bao 1-0, na katika kipindi cha pili tuliweza kumshuhudia Joash Onyango aliweza kuisaidia timu ya soka ya Simba Sports Club kupata bao la pili katika dakika 75, lakini mwamuzi aliweza kukataa bao hilo kutokana na mshika kibendera kukataa bao hilo na kusema kwamba mpira unavyopigwa kona ulikuwa tayari umeshatoka. Lakini kwa upande mwingine goli hilo limeweza kuzua utata na kuzua tafrani baina ya mashabiki na marefari kupelekewa lazima kurushiwa machupa ya maji. Lakini tuachane hiyo basi, baada ya Simba Sports Club kuibuka na ushindi, sasa wao ndio vinara wa Vodacom Premier League wakiwa wamecheza michezo 24, basi wameweza kushinda michezo 18, wamepoteza michezo miwili tu, kisha wamesare michezo wameweza kusare michezo minne na sasa wana alama 58, na alama hizo alama 58 zinawafanya Simba Sports Club kuongoza Vodacom Premier League katika msimu wa mwaka 2020 2021. Lakini fahamu nafasi ya pili inakamatwa na Yanga Sports Club, wao wanakamata nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 26. Basi Yanga tunaona kwa upande mwingine wameshinda michezo 16, wamesare michezo 9 na kupoteza mchezo mmoja. Sasa kwa upande mwingine ushindani wa Vodacom Premier League umekuwa ni mkubwa sana baina ya Simba na Yanga. Lakini fahamu mchezo wa Yanga unaofuatia watacheza mchezo wao 27 dhidi ya Azam, huku Simba Sports Club mchezo unaofuatia basi watacheza siku ya Jumatano dhidi ya Dodoma Jiji na watakuwa katika uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam. Lakini kama ulikuwa nasi sambamba, tunaomba kwa upande wako utuambie kutokana na tukio siku ya leo lilojitokeza katika mchezo wa Simba dhidi ya Gwambina, ambapo Simba Sports Club waliweza kupata bao dakika 75, lakini mwamuzi aliweza kuamua na kusema kwamba mpira huo ulikuwa umetoka. Tuambie kwa upande wako unaliongelea vipi lile tukio? Je, lilikuwa bali bao la halali ama lilikuwa sio bao? Alikuwa bao? Dondosha maoni yako, asante kwa.